Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unaungana nasi, habari ambayo unaitizama hivi sasa inatoka nchini Burundi, ambapo tunaangazia kifo cha aliyekuwa rais wa Burundi Pierre Nkurunziza, miaka 55, aliyefariki leo tarehe 9 mwezi wa 6 mwaka 2020. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka kwamba Pierre Nkurunziza alisimamia uchaguzi mkuu wa Burundi Jumatano iliyopita, lakini pili aliweza kujitangaza ama kupitishwa na bunge la nchi hiyo kwamba atakuwa mfalme wa Burundi na kung'atuka kuacha madaraka ya Burundi. Mtazamaji wa ATV Africa, utakumbuka pia hivi karibuni, ikiwa ni siku mbili baada ya Burundi kumaliza uchaguzi mkuu wa nchi hiyo, mke wa rais Pierre Nkurunziza aliugua ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na akakimbizwa katika hospitali moja ya hospitali jijini Nairobi nchini Kenya, ambapo baada ya kupimwa alibainika kwamba ana maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19, ingawa serikali ya Burundi ilificha hatua hiyo. Mtazamaji wa ATV Africa, pia utakumbuka kwamba hata walinzi ambao walimsindikiza Pierre Nkurunziza katika matibabu nchini Burundi kwa kutumia ndege binafsi pia walibainika kuwa na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na ikapelekea wao kulazwa pamoja na mke wa Pierre Nkurunziza nchini Kenya. Hata hivyo, tulielezwa kwamba Pierre Nkurunziza pia aliweza kujiweka karantini pamoja na familia yake katika kijiji huko kijijini kwao ambapo mauti yamemkuta. Ila cha kushangaza, serikali ya Burundi imetangaza kwamba Pierre Nkurunziza amefariki kwa ugonjwa wa moyo, heart attack, na si ugonjwa wa coronavirus COVID-19 kama ambavyo inaelezwa katika vyombo mitandao mbalimbali ya kijamii. Mtazamaji wa ATV Africa, pia utakumbuka Pierre Nkurunziza aliwahi kutangaza kwamba hakuna ugonjwa wa coronavirus nchini Burundi, lakini na pia akaweza kuwafukuza wataalamu wa afya kutoka shirika la afya duniani WHO waliokuwa nchini Burundi wakisaidiana na wataalamu wa afya wa Burundi katika kuhudumia wagonjwa mbalimbali wa ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Lakini pili, Pierre Nkurunziza alikataa vifaa tiba vilivyowahi kutolewa na kwa msaada kutoka serikali ya China pamoja na zile zilizotolewa na shirika la afya duniani WHO, akidai kwamba hakuna ugonjwa wa coronavirus nchini Burundi. Mtazamaji wa ATV Africa, endelea kuwa nasi katika dondoo mbalimbali tutakazokuwa tukikuletea kuhusiana na wa Pierre Nkurunziza, kifo chake na hata hali ya ugonjwa wa coronavirus nchini Burundi. Lakini pili, utakumbuka kwamba hivi karibuni pia kumekuwa na sintofahamu baada ya Pierre Nkurunziza kukataa maiti ya aliyekuwa balozi mdogo wa Burundi nchini Tanzania katika ofisi ndogo ya Burundi jijini Arusha, ambaye alifariki kwa ugonjwa wa coronavirus COVID-19, na serikali ya Tanzania ikaitaka Burundi kwenda kuchukua mwili wa marehemu huyo ambaye ni aliyekuwa balozi wa Burundi, lakini mpaka sasa mwili wa balozi huyo bado iko katika hospitali ya Mount Meru jijini Arusha, kwa maana kwamba serikali ya Nkurunziza iligoma kuchukua mwili huo kwamba utasambaza ugonjwa wa coronavirus COVID-19. ATV Africa tuliwahi kuripoti kuhusiana na tukio hilo baada ya kuongea na familia ya marehemu, ambapo walionyesha masikitiko yao kwa nini serikali imewakataza kwenda kufuata mwili wa ndugu yao na kufanya maziko yake ya kiheshima nchini Burundi. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unaungana nasi, unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukatoa maoni yako, ukashare habari zetu ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Karibu sana katika meza ya duara ya ATV Africa. Tunaangazia serikali ya Burundi na kifo cha Pierre Nkurunziza. Tutaendelea kuwa na wewe zaidi, endelea kuwa nasi siku zote. Karibu.